Ikiwa bado watu wanaendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa MC na mshereheshaji maarufu kutokea hapa nyumbani Tanzania, MC Pilipili, mapema ya leo Cute Mina ambaye inasemekana au ilikuwa ikisemekana kuwa waliachana na MC Pilipili. Naomba nikwambie Cute Mina ni mke wa MC Pilipili ambaye baadaye stories zikaja zikasema kuwa wameachana mara baada ya kupata mtoto na vitu kama hivyo. Lakini kiukweli MC Pilipili hajawahi kuweka wazi kuwa ameachana na Cute Mina, na Cute Mina pia ambaye ni mke wake hajawahi kuweka wazi kuwa ameachana na MC Pilipili. So mapema ya leo masaa kadhaa yaliyopita, ambaye alikuwa huyu Cute Mina ameposti picha MC Pilipili ambayo inamuonyesha akiwa na mtoto wake supermarket, lakini pia picha nyingine akiwa amepiga pamoja akiwa amebeba mtoto. Sasa comment za waja zikawa nyingi sana. Wengi wakasema acha unafiki, wengine wakasema ulikuwa wapi siku zote usimposti, wengine wengi wakawa wanampa pole pole sana kwa kile ambacho kimetokea, wengine wanasema leo ndio umeona umposti. Comment nyingi sana. Wengine wanasema ndio unamkumbuka leo kafa. Yani kila mtu amekomenti vile ambavyo yeye amejisikia, sijui unaelewa vizuri. Na kikweli nilichokipenda kwa wawili hawa, hata kama walikuwa na matatizo yao ndani ya kifamilia hawajawahi kuweka kwenye mitandao, na mara nyingi wamekuwa wakiacha watu washumu, na ndio maana ukisikia story kuwa MC Pilipili ameachana na mke wake, MC Pilipili ameachana na mke wake, Cute Mina ameachana na mume wake ambaye ni MC Pilipili, lakini haya yote hujawahi kuyasikia kutoka kwao ama kwenye vinywa vyao. Mara nyingi ulikuwa ukimuuliza MC Pilipili anakwambia tuko sawa, mimi mara nyingi nipo Dodoma kikazi, lakini nikirudi Dar es Salaam nakuja kumuona mke wangu na watoto wangu na mtoto wangu kumradhi. Kwa hii ina maana kuwa walikuwa bado wapo kwenye mahusiano, wao wenyewe wanasema hivyo, lakini kwenye ile image ya nje watu walikuwa wanasema wameachana. Na the fact ni kwamba hakuna ambaye ana ushahidi kama wawili hao wameachana, though siku ya jana nimeona nani wa familia anaitwaje, Mshenga alizungumza, alifanyia mahojiano na wanasema walikuwa kwenye harakati za kuwapatanisha MC Pilipili na mke wake. Kwa hiyo unaweza ukaona hata kama waliachana hawakutaka kuliweka ili public, you understand, walitaka mambo yao ya ndoa yaishie ndani, sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo Cute Mina leo amemposti mume wake MC Pilipili akiwa na mtoto wake, lakini pia nyingine akiwa amebeba mtoto wao, na anaomboleza kwa sababu hajaandika chochote. Ina maana kuwa alishindwa hata kuandika, ila nguvu ya kumposti mume wake aliweza kumposti. Lakini pia hata siku ya jana alipigiwa simu, na simu ile alivyoipokea alikuwa analia tu, alishindwa hata kuongea. Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani ameguswa na kifo cha mume wake ambaye amezaa naye. Unajua hata kama mtu mmeachana lakini mmezaa, lazima utaumia sana, kwa sababu wazo la kwanza linalokuja ni kwamba mtoto wangu anaenda kuishi bila ya baba. Upendo wa baba ni muhimu sana. Unajua kauli ya baba, lile bezi la baba anaporudi nyumbani na kusema mwanangu, acha kufanya hiki. Kuna namna unajua mtoto waga anamsikiliza sana baba. Yaani kuna ile kumkataza kitu fulani ama kuna mafunzo fulani lazima yatoke kwa baba. Ile bezi la baba lazima litumike kwenye kumrekebisha mtoto. Kwa hiyo naweza nikasema pia ni moja ya watu ambao wameumia sana na kifo cha mume wake MC Pilipili, na tumpe pole. Nadhani usio muda wa kuanza kumsema kuhisi ni mnafiki na vitu kama hivyo. Kinachofaa hapa ni kupewa pole. Mwenyezi Mungu ampe nguvu aweze kurudi kwenye nguvu yake ya kawaida na aweze kumlea mtoto wake vizuri. Na MC Pilipili atazikwa nyumbani kwao Dodoma, ambapo ndipo ambapo alizaliwa na mama yake pia yupo huko. Mastaa wengi sana nimeona akiomboleza. Kwa hiyo endelea kubaki nasi, tutakuletea matukio yote ambayo yatakuwa yakiendelea.